Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Chambuzi za Reli. Kumbuka ni kipindi ambacho kinaangazia gazeti letu la Reli na Matukio, gazeti ambalo linatoka kila mwezi na linapatikana kupitia mtandao wetu wa www.trc.co.tz. Jina langu ni Hemed Mohamed, lakini pamoja nami niko na Aziza Charles. Leo hii tutakuwa tukiangazia gazeti letu toleo namba 8 la mwezi wa sita, mwezi ambao umemalizika hivi karibuni. Na moja kati ya yale ambayo tutakuwa tukikuletea leo hii ni pamoja na kubwa zaidi ni ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ambapo ilikuwa ni ziara ya siku mbili katika mradi huo, ilianzia Dar es Salaam mpaka Kilosa. Lakini pia tutaangazia pongezi za Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati akilifunga bunge la 11, ambapo ni pongezi alizozitoa kwa shirika la reli Tanzania. Sambamba na hilo, tutakuwa na taarifa pia kuhusiana na mradi wa uboreshaji wa reli ya kati, yani TIRP, na tutakuwa tukiangazia faida, ambapo tunaambiwa kwamba zaidi ya vijana 1000 wamekuwa wakinufaika na mradi huu kote ulikopita kuanzia Dar es Salaam mpaka Isaka, jumla ya kilomita 970. Jina langu ni Hemed Mohamed, kama nilivyokutaarifu hapo mwanzo, mwenzangu ni Aziza Charles.
Asante sana Hemed. Tukiangalia hapa habari kuu katika gazeti letu inasema kwamba Rais Magufuli aweka jiwe la msingi ujenzi wa mahandaki ya reli ya SGR na kutembelea mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Kilosa. Nikisoma hapa habari kwa ufupi inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aweka jiwe la msingi la ujenzi wa mahandaki ya reli ya kisasa SGR na kutembelea mradi kuanzia Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro kuanzia tarehe 28 hadi 29 Juni 2020. Mheshimiwa Rais amesema kuwa ameridhishwa na maendeleo ya mradi na amewapongeza wakandarasi kwa kazi nzuri wanayoifanya, ambapo kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro mradi huo umefikia zaidi ya asilimia 83 na kipande cha Morogoro Makutupora mradi umefikia zaidi ya asilimia 38. Na nukuu Hemedi, Mheshimiwa Rais alichokisema, amesema kwamba wakandarasi mnafanya kazi nzuri, nimeona kazi za structure kule na nina uhakika mpaka kwenda huko mbele wafanyakazi wamefanya kazi nzuri, na nihakikishe wanamaliza mapema na wananchi wa Soga pamoja na wananchi wote watumie usafiri huu kwa sababu ni muhimu katika maisha yao.
Naam. Na kitu kingine cha kipekee sana kuhusu ziara hii, imekuwa ni bahati ya pekee sana kwa shirika lakini pia mradi kwa ujumla, kwa maana ya kwamba si jambo dogo sana kumpata Mheshimiwa Rais. Tunatambua kwamba ratiba yake ni ngumu kidogo, ama yuko mara nyingi anakuwa na majukumu mengi ya kitaifa. Kumpata kwa siku mbili ilikuwa ni jambo la kipekee zaidi. Lakini upekee wake pia, na hii inaonyesha imani alionayo Rais kwa shirika la Reli Tanzania TRC, ni kwamba Rais tangu alipozindua ujenzi wa mradi huu wa reli ya kisasa pale Pugu mwaka 2017 hakuwahi kufika yeye mwenyewe na kuona kinachofanyika mpaka hivi juzi mwezi huu wa sita, ambapo ni takriban miezi ni takriban miaka mitatu hivi ama miwili kuelekea mitatu. Kwa hiyo unaweza kuona imani aliyokuwa nayo.
Na amejionea mwenyewe kwamba mradi unaendelea na umefikia pazuri. Na Hemedi, kabla ya kuendelea hapa, tukiangalia habari picha inamuonyesha kwamba Rais John Pombe Magufuli hapa akikata utepe wa hili jiwe la msingi akiambatana na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Isaac Kamwelwe.
Naam. Lakini pia hapo katika picha unaona pia yuko mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, yuko pia waziri wa ardhi. Lakini pia Aziza, katika habari hii hii ambayo ina mwendelezo wake ukurasa wa pili ni kwamba mwandishi anaandika hapa kwamba naye mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa amesema kuwa mradi unaendelea vizuri huku Watanzania wakiendelea kunufaika na mradi huo kwa kupata kipato na kuongeza pato la taifa kupitia kodi wanazolipa wakandarasi. Na mnukuu hapa anasema mpaka sasa hivi wakandarasi kuna wengine wanaleta nyama, sukari na maziwa, na mpaka sasa pesa ambayo imerudi nchini ukiacha kodi ni dola milioni 576. Pesa nyingi sana hii. Anasema hiyo ni pesa ambayo imeenda kwa Watanzania wenzetu, alisema ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC. Na bado unaendelea kutazama Chambuzi za Reli. Jina langu ni Hemed Mohamed na pembeni yangu ni Aziza Charles. Kumbuka gazeti letu la Reli Matukio ambalo linatoka kila mwezi, unaweza ukalipata kupitia ukurasa wetu wa internet, yani website, kupitia www.trc.co.tz. Ukipita hapo utaweza kupata gazeti hili na ukajisomea kwa undani zaidi haya ambayo tunayagusia, lakini pia usisahau kujiunga nasi kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, lakini pia unaweza kutupata Twitter ama LinkedIn kwa jina moja tu la TZ Railways. Lakini pia tunapatikana katika mtandao wa YouTube kupitia chaneli yetu ya TRC Reli TV. Utapata vipindi mbalimbali, taarifa na mambo mbalimbali kuhusiana na huduma zinazotolewa na shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, mwenzangu ni Aziza Charles. Tukisonga mbele zaidi, tunasogea mpaka ukurasa wa 5 ambapo kuna taarifa kuhusiana na mradi wa uboreshaji wa reli ya kati, yani TIRP, kutoka Dar es Salaam hadi Isaka ambao umefikia asilimia 85. Vijana 1000, zaidi ya 1000 wanatajwa kunufaika na mradi huu. Ndivyo ambavyo taarifa hii inasema, kukiwa na picha hapa ikionyesha muonekano wa sehemu ya kipande cha reli ikiwa imebadilishwa ile ya zamani yenye uzani wa ratili 60 na kuweka yenye uzani wa ratili 80 tayari kwa ajili ya kuweka tabaka la juu la kokoto katika eneo la Mpiji mkoani Pwani hivi karibuni. Ilikuwa ni mwezi Juni mwaka huu wa 2020. Tuangazie sasa mradi huu kwa haraka haraka. Kwanza nataka nikufahamishe tu kwamba lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba reli yetu hii, reli ya kati inakuwa katika ubora ama ushindani wa kuweza kuchochea zaidi masuala kama vile masuala mengi ya kiuchumi kama vile biashara na shughuli kama hizo. Na kupitia mradi huu moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa kuboreshwa ni madaraja pamoja na culvert zaidi ya 300 ambazo zinakarabatiwa, lakini pia uwekaji wa kokoto katika reli pamoja na kuimarisha miundombinu mingine ikiwemo kama vile kujenga mitaro ya pembezoni mwa njia ya reli. Lakini mradi huu uliweza kuanza pale mwezi Juni mwaka 2018 na inategemewa mpaka kufikia mwezi wa 10 utakuwa umekamilika, ambapo kipande cha Kilosa mpaka Isaka chenyewe kitakuwa kimekamilika kufikia mwishoni mwezi huu wa 7, ikimaanisha tarehe 30 ya mwezi huu. Lakini kipande cha Dar es Salaam mpaka Kilosa chenyewe kitakamilika itakapofikia mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo utakamilika kwa awamu hivi. Na nikukumbushe tu kwamba moja kati ya faida za mradi huu ni kuwezesha treni zetu ama reli yetu kuwa na uwezo wa kubeba mzigo mzito zaidi. Utakumbuka kwamba ilikuwa na uwezo wa kubeba tani 13.5 kwa XL moja, na inategemewa kwamba mradi utakapokamilika tutaweza kuongeza uzani huo mpaka kufikia tani 18.5 kwa XL moja. Unaweza ukaona hii ndio tunasema Tanzania ya uchumi wa kati. Sisi sio watu wa nini tunasema kispoti spoti.
Sio watu wa mchezo mchezo. Hemedi, ukurasa wa 7 wa gazeti letu la Reli na Matukio hapa linasema kwamba wananchi wa kata ya Ihumwa waendelea kulipwa fidia ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa. Serikali ikishirikiana na shirika la reli TRC limetenga takriban milioni 254,725,292. Hemedi, hiki ni kiasi kikubwa sana cha fedha.
Naam. Na hii Aziza, ni kwamba ndio pale tunasema kwamba miradi hii, kwa sababu tunasema ni miradi ya maendeleo, kwa hivyo inapokuja inatakiwa kuhakikisha kwamba haiji kuwaletea kero wananchi, bali kuwanufaisha, kwa sababu kuna watu pengine wanaweza kawa na wasiwasi kwamba maeneo yao yanaweza katwaliwa wakati mradi unapita, lakini na wao wasiambulie chochote. Kwa hiyo hii ni inathibitisha kwamba serikali, lakini kupitia shirika la reli Tanzania TRC, haitamwacha mtu yoyote yule ambaye eneo lake limechukuliwa.
Ni kweli serikali ya awamu ya 5 inajali wananchi wa hali ya chini.
Naam. Hiyo ni kwa kiufupi zaidi. Naam, shukrani sana Aziza. Ilikuwa ni taarifa kuhusiana na fidia ambazo wanalipwa wakazi wa kata ya Ihumwa kule mkoani Dodoma ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa. Na mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba unaendelea kutazama kipindi cha Chambuzi za Reli. Jina langu ni Hemed Mohamed, mwenzangu ni Aziza Charles. Na bado tunaendelea kuliangazia gazeti letu, lakini kwa sasa tupumzike kidogo. Tukirudi Tutakuwa na mgeni, tutakwenda kumfahamisha utakwenda kufahamu ni nani leo tutakuwa naye kwenye kipindi kama ilivyo kawaida, lakini tutazungumza machache kiasi hivi yanayohusiana na shirika la reli, lakini pia maendeleo ya taifa letu. Halafu tukirudi tutaendelea na kile ambacho kimesalia katika gazeti letu la Reli na Matukio. Usiondoke. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa TRC Reli TV na kipindi cha Chambuzi za Reli. Jina langu ni Hemed Mohamed, na kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba tutakuwa na mgeni leo hii, na leo tumetembelewa na Mhandisi Masanja Machibya ambaye ni meneja mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam, kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Jumla ya kilomita 300 anazisimamia engineer, ambapo kuna kilomita 205 za njia kuu pamoja na kilomita 95 za njia za kupishana. Karibu sana engineer. Kwanza tuanze na hili, nyinyi kama vijana ambao mmepata nafasi ya kuaminiwa kusimamia mradi kama huu ambao unatekelezwa kwa mara ya kwanza nchini, na tuna kila sababu ya kusema kwamba ni mradi wa kipekee katika eneo la Afrika, eneo letu hili la Afrika ya Mashariki na Kati. Imani hii ambayo mmeipata kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia shirika la Reli Tanzania, nyinyi kama vijana mna nini cha kusema?
La msingi kama kijana, imani yangu ni moja tu, uzoefu huwa sio umri. Uzoefu unajengwa na challenge ulizokutana nazo. Kwa hiyo unaweza ukawa na umri mkubwa sana lakini usiwe na uzoefu.
Hongera sana, na naweza nikalithibitisha hilo kwa maana tunaona kile ambacho kinafanyika. Kwa hivyo hongereni sana. Ulikuwa unataka kuongezea kitu?
Sasa mimi kama kijana napoaminiwa, napopewa jukumu kubwa kama hili, kazi yangu ni kudeliver, kuonyesha kwamba vijana wanaweza. Hilo ndio jukumu langu. Na hili hatuna wasiwasi nalo kwamba tumefanikiwa kama vijana. Na uzuri wa project kama hizi vile vile ni sehemu ya wewe kuexpand ile na kuongeza uelewa wako.
Hebu tuangazie sasa kwa upande wa kipande chako ambacho tunaona ndio kimesogea zaidi, kwa maana ya Dar es Salaam mpaka Morogoro ambayo inatajwa kuwa imefikia asilimia 82 mpaka hivi sasa. Nini kinaendelea mpaka hivi sasa, kazi ambazo zinafanyika sasa hivi katika
Mradi huu kazi zinazoendelea ni utandikaji wa reli, umaliziaji wa baadhi ya vipande vichache, tuta, ujenzi wa tuta, lakini na ujenzi wa station zetu ambazo zimekamilika kwa asilimia kubwa. Station ya Dar es Salaam, station ya Morogoro ambazo ndio station kubwa, na zile station za katikati zote zimekamilika. Sasa hivi ni ufungaji wa mifumo kwenye hizo station, na vile vile kazi za ujenzi wa umaliziaji wa mifumo ya umeme na yenyewe inaendelea. Hizo ndio kazi mbalimbali ambazo zinaendelea. Nini tutarajie? Ni tuwaambie tu wananchi kwamba ndani ya mwaka huu watakuwa na nafasi ya kupanda treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
na hicho ndicho ambacho kilikuwa kinasubiriwa sana, kwa sababu watu wengi wanasema ni kama vile tumesubiri mpaka ile subira unaona sasa imezidi, na kila mtu anajiuliza lini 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 itakuwa. Bahati nzuri umejibu hilo.
Sisi tunahakikisha kwamba watapanda ndani ya mwaka huu, lakini vile vile lazima sisi wajenzi tuhakikishe kwamba quality ya kile kinachotakiwa kwenda kwa Tanzania kinapatikana. Kwa hiyo wawe na amani tu, ndani ya mwaka huu wataweza kupanda treni hizi.
Mhandisi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, ulikuwa unamsikiliza Engineer Masanja Machibya, meneja mradi wa SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Jumla ya kilomita 300 anazisimamia. Na umemsikia hapa amezungumza mengi sana, na ni matumaini yangu kuwa umeelewa vizuri kabisa yale ambayo yalikuwa yana ukakasi hivi uliokuwa ukihitaji kuyafahamu. Jina langu ni Hemed Mohamed, na kumbuka bado tunaendelea kuangazia gazeti letu la Reli na Matukio toleo namba 8. Naam, karibu tena mtazamaji wa TRC Reli TV, unatazama kipindi cha Chambuzi za Reli. Nafikiri utakuwa umeweza kupata mengi zaidi na mgeni wetu tulipokuwa tukizungumza naye hapo muda mchache uliopita. Na sasa tunakwenda moja kwa moja mpaka kurasa wa 10, ndio shughuli yenyewe ile ambapo ya uzinduzi wa mahandaki yale ya reli katika eneo la Kilosa.
Ambapo picha ya kwanza hapa tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akikata utepe kuashiria uzinduzi wa mitambo iliyotumika katika uchorongaji wa mahandaki ya reli ya kisasa Kilosa mkoani Morogoro hivi karibuni mwezi Juni mwaka 2020. Lakini pia kuna picha moja kati ya picha ambayo ilipata umaarufu sana ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiweka sahihi katika handaki refu zaidi nchini, ikiwa ni alama ya kumbukumbu mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa mahandaki hayo mkoani Morogoro.
Hemedi, inaashiria nini katika hili handaki?
Kumbukumbu kama ilivyoandikwa hapa. Mtaani kule tunasema amepiga chata mzee.
Umeona eh? Hatari kabisa.
Lakini mwisho kabisa katika ukurasa wa 13, 12 na 13 ni makala, lakini tujikite zaidi katika ukurasa wa 13 ambapo kuna makala inayoonyesha namna ambavyo shirika la reli Tanzania TRC lilivyochangia katika kulifikisha taifa katika uchumi wa kati, ambayo ndio habari ya mjini sasa hivi. Sisi ni wa uchumi wa kati. Na makala hii imezungumza na wakuu wa vitengo mbalimbali katika shirika la reli Tanzania ambayo ni mahojiano. Mojawapo imezungumza na mkurugenzi wa uhandisi mitambo Mhandisi Lamek Magandi ambaye yeye alikuwa akizungumzia swala zima lile la uboreshaji wa mabehewa. Utakwenda kusoma vizuri sana mtazamaji kama ukilipata gazeti letu, na utakwenda kufahamu kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na mchango wa shirika katika uchumi wa kati. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kipindi cha Chambuzi za Reli, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi cha mwezi huu. Kwa niaba ya wapiga picha Hassan Bonde, Treslinda Nganga pamoja na Sami Omari, sisi hatuna la ziada. Jina langu ni Hemed Mohamed na
Aziza Charles.